Nilipotoka Dar kurudi Dodoma nilipanda basi, niliweza kukaa kwa sababu nilikuwa tayari na mazoezi ya kukaa. Japo ilikuwa kwa shida, naogopa barabarani. Naambia mama naogopa, anasema vumilia tu tutafika, kuwa na amani. Kwa hiyo nijitahidi mpaka nikafika hapa nyumbani. Na hapa nyumbani changamoto ni nyingi, kwa sababu kama familia yangu hivi ndo mnavyoiona, maisha ni ya kawaida sana. Mimi nina mahitaji mengi, pampers, mafuta, sabuni. Saa nyingine nakosa hata sabuni, mamangu anafua nguo zangu hivyo hivyo. Kwa sababu sina mawasiliano huku chini, yani hata nikitaka kujisaidia si chochote. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafua muda wote sana, nakosa mahitaji. Labda kama nikiwa na pampers inakuwa kidogo afadhali. Kwa hiyo nakosa huduma. Pia mazingira yenyewe natakiwa nilale yani godoro hata liwe gumu ili niweze kulala sehemu ambayo ngumu, lakini godoro nao lalia yani limeshachoka.
Bado tupo na Agnes katika sehemu ya pili. Agnes Steven anazidi kutufungukia mengi kuhusu maisha yake baada ya ajali nzito ambayo imempa kilema cha maisha. Anaeleza kwa uchungu jinsi alivyoanza kukabiliana na ukweli mpya wa maisha, maisha ya kitandani bila uwezo wa kutembea wala kusikia, kuanza kiunoni kushuka chini. Agnesi anasema hata haja ndogo na kubwa hazina taarifa kwake. Mwili wake haumpi ishara yoyote. Kila siku kwake ni maumivu, si ya mwili tu, bali ya moyo na fikra. Lakini pamoja na hayo yote, bado hajakata tamaa. Anaishi kwa imani, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai wake, huku akiendelea kutumaini siku moja maisha yake yatabadilika. Katika mazungumzo haya ya pili, Agnesi anatufafanulia pia changamoto nyingine kutoka kwa jamii, familia na mfumo wa huduma za afya. Anatuambia.
Kwa hiyo nalala nikilala hapo nabonyea, yani hapo ninapokuwa nimelala nabonyea, mazingira sio mazuri kabisa hata ninaolala. Lakini uhitaji wangu mkubwa hasa kwa sasa, napenda kuambia labda watu wote watakaoweza kuniona na kunisikia, Watanzania wenzangu, watu wote watakaoguswa na hili swala langu, uhitaji wangu mkubwa kwa sasa ni nahitaji sana bima ili niweze kupata kufanya mazoezi, niweze kuwa sawa, niweze kusimama, na mimi nitatembea pia kama nitapata mazoezi. Ila pia naomba nipate mtaji kwa sababu mimi naumwa lakini najipambania mimi. Kwa hiyo nikipata mtaji niweze kufanya chochote kile ambacho naweza kujikimu mimi na familia yangu na mtoto wangu pia, na kuweza kuendesha maisha yangu. Mtaji wangu mkubwa sana ni bima.
Sawa. Na vipi changamoto za hapa nyumbani kwa upande wa chakula, mavazi, malazi?
Hapa nyumbani changamoto ni kubwa sana.
Ndio.
Hata hivyo vyakula vinapatikana kwa shida sana kiukweli. Mlo mmoja japo hivyo wa mashaka, kwa sababu saa nyingine mnaweza mkaa hadi saa 3 usiku hamuelewi kama mtakula au hamli. Maisha ni magumu yani kiukweli. Yani changamoto ni nyingi sana. Hata upatikanaji wa chakula hapa ni changamoto sana.
Ukiwa na maana ya kwamba mnaweza mkala asubuhi mpaka jioni.
Ndiyo, na maana kama ikipatikana labda mkanywa hata chai ndio mpaka usiku saa 3 saa 4 mpate chakula cha usiku.
Ndio.
Mchana hatuli, lakini ndio hivyo vyakula vyenyewe ndio hivyo vya kubahatisha, maana mpaka muwe na hela hata ya kupima huo unga, kwa sababu kila kitu sisi tunanunua na hatuna hela.
I see.
Labda baada ya tukio lilipotokea, ulikuwa na mtu ambaye unamfahamu, ulijisikiaje baada ya kumuona mwenzetu amefariki, hali ya kuwa alikupatia lift?
Ndio hivyo. Huyo sikuwa namfahamu, na hata nilivyokuwa hospitali naona wenyewe waliona labda kama ni mtu kishafariki, afu na mimi nipo kwenye hali mbaya, wakisema yule amefariki walihisi labda hata wanaweza wakanistua, japo mtu sikuwa namfahamu. Ila kila mtu hawezi kujua kwamba huyu mtu haumfahamu. Labda wengine walijua hata namfahamu labda, lakini mimi sikuwa namfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa hospitali kama mwezi na hivi. Baada hata ya kuwa nimefanyia operation, maana operation yenyewe nilifanywa baada ya mwezi. Sababu nilivyoenda kule walivyonipima vipimo nikapelekwa X nini
X-ray.
Au theater?
Nilivyoenda theater kwa ajili ya kufanyia operation, wale madokta walivyoangalia zile CD zangu wakasema huyu hali yake ni mbaya sana.
Ndio.
Hatuwezi kumfanyia operation, inabidi aende kwanza akaendelee na matibabu kwa sababu hana pumzi. Afu nikopo mbavu zilivyovunjika, damu zikopo zimeviria ndani, maana mbavu zilichoma mapafu. Nikawa na damu nyingi. Kwa hiyo akatushauri kwanza, nikaenda nikaanza kutobolewa humu, kutolewa zile damu huku napuliza maputo yale ili niweze kupata pumzi. Kwa hiyo nilikaa ndani ya mwezi mzima, mwezi na siku 5 ndo nikawa nimefanyiwa operation. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kutumia simu kwa sababu nilikuwa chini ya uangalizi kule HDU, yani nilikuwa chini ya uangalizi. Kwa hiyo baada ya hapo ndani ya mwezi, yani niseme hata mwezi na nusu, nikaja nikamtafuta yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nimemfuata kule.
Ndio.
Nilipoanza kurudi ndo nikapata matatizo. Nilipomtafuta ndo nikamuuliza vipi, anaendeleaje yule bosi wako? Ndo akaniambia yule alishafariki ile siku. Ila tu madokta ndo alisemaga tusiseme, labda wewe unaweza ukapata mshtuko na wewe ukafariki. Lakini yeye alifariki ile siku. Ila kuniambiaga kwa wakati huo, na mimi kipindi hicho nilikuwa situmii simu.
Na umetuambia kwamba wewe ni una shida lakini unaweza kufanya biashara zako peke yako. Umesema kwamba kabla hatujaanza mahojiano uliniambia kwamba ulivyorudishwa nyumbani ukawa unafanya biashara ya kukaanga chipsi. Ulikuwa unahudumia wateja mwenyewe ama ulikuwa na mtu ambaye ni msaada kwako na kusaidia kuhudumia wateja?
Kwanza mimi biashara yangu kubwa ilikuwa ni hiyo nayokuambia kuuza viatu, japo nilikuwa nakopesha, sina sehemu maalum.
Ndio.
Hata nilipopata hii shida nilifanya hiyo biashara tena nikiwa hivi hivi, ila sasa naagiza watu wananisambazia na wananikusanyia. Nikaona watu wanawasumbua, najua mtu ikiwa biashara sio yake, kama hivyo nakuwa namtuma tu mwanangu anaenda wanamzungusha.
Ndio.
Nikaona hii biashara itasumbuana na watu na mimi siwezi kujitetea. Ndio nikaamua kufungua kibanda cha chips, nikawa nauza chips. Nikopo na kijana anayenisaidia, japo kila kitu nikopo nafanya mwenyewe, na menya, nakata, naandaa kachumbari, mishikaki, natengeneza mwenyewe ndizi, yeye anakaanga, ananisaidia na kupima.
Ndio.
Kwa hiyo banda la chips ninalo. Sasa hivi tunahitaji mtaji, maana hapo hivyo na changamoto za hali yangu hapa, mambo yalikuwepo mengi, nikawa nimeyumba, kwa hiyo nikawa nimesimama na huyo kijana aliondoka.
Sawa sawa. Na ni changamoto zipi sasa ambazo unakutana nazo wakati wa kwenda labda haja? Kumbe ulisema kwamba haja hausikii kabisa mawasiliano chini. Si kweli? Sawa. Na je, katika harakati labda za kutaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nani anayekusaidia haswa?
Yaani kwanza kuhusu swala la haja sihisi chochote. Lakini changamoto ninazokutana nazo ni kama hivyo kuungua, natoka vidonda sehemu za mwili kwa sababu naloa muda wote na sina ninachokuwa nahisi.
Ndio. Pole.
Kwa hiyo sielewi hapa najisaidia haja kubwa au ndogo. Kwa hiyo nakuwa napata changamoto kama hizo za vidonda, naungua. Lakini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwaga wananibeba. Huwaga wananibeba. Wakati mwingine dada yangu na mama yangu, ila mchana yani kwa sababu mwanangu anakuwa shule. Ila jioni dada yangu anakuwa kaenda kwake, anabeba mama yangu na mtoto wangu. Japo mama yangu naye ndio hivyo mbovu, naye alipataga ajali muda mrefu. Naye alivunjika mkono na vyuma vishaachia, yani akifanya tu hivi mfupa wote tu mkono unatikisika hivi.
Aisee.
Hata sasa hivi ni anaumwa sana, lakini ataniachia nani, anapambana tu hivyo hivyo.
Pole sana.
Kwa hiyo huwaga ananisaidia mamangu, yani ndo anapambana sana na mimi. Kwa sababu kila kitu anifanyia, ananifulia. Kila kitu anahakikisha mimi nakuwa sawa, ni yeye mamangu.
Pole pole. Sawa basi, mtazamaji anayekutazama anatamani kufahamu namba yako ya simu na cha mwisho kabisa ambacho unahitaji usaidiwe na Watanzania wote wanakutazama kwa sasa na jina linalotoka.
Naomba Watanzania wenzangu wanisaidie, hata kama asipokuwa Mtanzania, kama yupo Tanzania au anaweza kupata hii taarifa yangu, nahitaji msaada wao sana.
Ndio.
Changamoto ni nyingi, kwa hiyo atakayeguswa na chochote kile, kikubwa kidogo, chochote alichobarikiwa na Mungu, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Sina cha kuwalipa, Mungu ndo atawalipa. Uhitaji wangu ndo huu hapo. Namba yangu ya simu 07 46 43 79 29 07 46 43 79 29. Jina litatoka Melina Mogwa. Melina Mogwa, kwa sababu ile laini alinisajilia mama yangu. Jina ni Melina Mogwa.
Mtazamaji wa Families Media, kama tulivyotoka kumsikiliza dada yetu Agnes, kiukweli ametueleza mengi na mazito ambayo yanaumiza kiuhalisia. Dada huyu amekaa takriban miaka 5 mpaka sasa akiwa na vyuma huku akipata changamoto mbalimbali, na dada huyu anaomba msaada kwa Watanzania wote ambao wanamtazama, kwani anakosa mpaka pampas, hali ya kuwa viungo vyake vya chini havina mawasiliano yoyote. Hivyo wewe kama Mtanzania unaweza kumsaidia dada huyu chochote kitu ulichojaliwa, kwani kutoa ni moyo na si utajiri. Dada huyu anaomba umsaidie chochote kitu ili aweze kufanya mahitaji yake maalum kama kufungua biashara yake kama alivyotueleza hapo awali ya kwamba anafanya biashara ya chipsi huku akiwa na kijana wake ambaye anamsaidia kufanya mauzo. Hivyo wewe Mtanzania, usiyekuwa Mtanzania, unaweza kumsaidia dada huyu kupitia nambari za simu alizozitaja hapo. Mimi naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera yupo Garas Machaku. Asante.